Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalina wa ba'd. Naam Waislamu, bado tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaendelea kukumbushana faida inayopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa faida zinazopatikana ni kuwa na afya ya viwiliwili vyetu kwa ushahidi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume Muhammad anatuambia sumu taswihu, fungeni ili mpate kuwa na afya. Sumu taswihu, fungeni ili muweze kuwa na afya njema. Haya ni maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kama tunavyoelezwa ndani ya Qur'ani, mtume huyu ambaye hatamki kwa matamanio yake isipokuwa anatamkwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni wahai ameshushiwa kutoka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutapofunga tukatekeleza funga ipasavyo, basi nina imani mimi na wewe tutapata afya. Kama tunavyofahamu, tuna magonjwa mbalimbali, tuna maradhi mbalimbali. Maradhi yamegawanyika katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo na maradhi, ukiachana na maradhi ya magonjwa tunayofahamu, pia kuna maradhi ya madhambi tuliyokuwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhi ya madhambi kadhalika, tiba yake ni mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msemaji mmoja anasema kwa kufuata, kwa kuangalia na kuchunguza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kina, anatuambia msemaji huyu kwamba man kana yashku adhma da'i dhunubihi falyati fi ramadhana baba tabibihi, yoyote yule mwenye kutaka kushtakia ukubwa wa ugonjwa wa madhambi aliyokuwa nao, basi ni auendee mwezi wa Ramadhani uwe ndio daktari ya kutibu magonjwa yake. Mbele mshairi anatuambia kwamba, anasema tena, wayafuza man arafa siyama bitibihi, na atakuwa amefuzu ama amefaulu yule ambaye mwenye kutambua funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio daktari wake. Watukufu wa Islamu, tufungeni tupate afya kama anavyotueleza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Pia mwezi huu ndio inapasa tushtakie madhambi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kusamehewa. Ramadhani ndio iwe daktari wetu wa kutibu magonjwa yote tuliyokuwa nayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.